Ni Julai 2 mwaka 2025 ambapo hii leo ndio siku ambayo ni ya kuchukua na kurejesha fomu za nafasi ya udiwani pamoja na ubunge wa jimbo la Musoma Mjini, ambapo hii leo katika ofisi hii ya katibu wa chama wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Musoma Mjini ndipo ambapo tukio hili linafanyika. Wabunge wanaotia nia katika nafasi hiyo wamefika hapa na kurejesha fomu hizi, na nikapata nafasi ya kuzungumza nao kando ya ofisi hii hapa. Wanaeleza namna walivyozijaza na jinsi walivyozirejesha.
Nilichukua fomu ilikuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 7, na pia leo kama ilivyo ada kwa kutumia kanuni za chama leo tunarudisha chama, na ikiwa ni kilele cha mwisho wa kurudisha fomu. Kwa hiyo tumerudisha fomu zetu leo hii tarehe 2 mwezi wa 7. Lengo hasa ni kutaka kuwatumikia wana Musoma. Mimi kama kijana, maana vijana ndio tunaelewa yani nini ambacho kinatokea mtaani. Kwa hiyo ninao wajibu wa kuweza kulishughulikia hilo kama chama kitaweza kulipendekeza jina langu katika vikao ambavyo vitafanyika, jina likarudi, naweza kuitetea vizuri nafasi yangu ya ubunge wa Musoma Mjini.
Nimeonesha na kutangaza nia ya kugombea nafasi ya ubunge jimbo la Musoma Mjini kupitia Chama cha Mapinduzi. Na itakumbukwa kwamba hii si mara yangu ya kwanza, hii ni mara yangu ya tatu. Kama wana Chama cha Mapinduzi watakumbuka vizuri ni kwamba 2015 niligombea kwenye nafasi hiyo na nikapata nafasi ya tatu, lakini 2020 pia nilijitokeza na nikapata kura nyingi, lakini nilishia nafasi ya pili. Kwa hiyo kwa maana nyingine safari hii nimeona ni fursa pekee nijitokeze ili kuweza kupata nafasi ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika nafasi ya ubunge jimbo la Musoma Mjini.
Mgore Miraji Kigera ambaye ni mgombea pekee mwanamke kuwahi kutokea katika historia ya jimbo la Musoma Mjini, baada ya kurudisha fomu katika ofisi za Chama cha Mapinduzi wilaya hii, akatema cheche mbele ya vyombo vya habari.
Nilichukua fomu juzi siku ya tarehe 30 mwezi wa 6 2025, na leo tarehe 2 narejesha fomu yangu ambayo nimeijaza vizuri kwa kuzingatia vigezo na mahitaji yanayohitajika katika fomu kama ilivyoelekeza. Nimerejesha fomu hii siku ya leo, maana na ndio siku ya mwisho ya kurejesha fomu ili tuweze kuruhusu chama kiendelee na taratibu zake kama ilivyo ada. Ni matarajio yangu kama nitakuwa nimekidhi vigezo vinavyohitajika na chama kitaona nastahili kuwa katika miongoni mwa wale watu watatu wanaotarajiwa kuja kupigiwa kura na viongozi wetu wa chama, basi nitafurahi na nitashukuru kwa hilo.
Naye katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Musoma Mjini akatoa neno kwa wagombea kuelekea mchakato wa uteuzi wa majina ya wagombea.
Hadi kufikia leo idadi ya wanachama waliochukua fomu ni 19 ambao wanaomba kuteuliwa ndani ya majina matatu ili yarudi kwa ajili ya kupigiwa kura za maoni. Wanachama wengi wameonyesha kuwa na imani na Chama cha Mapinduzi. Wanachama wengi wameonyesha kuwa na imani na demokrasia iliyoko ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kila mwanachama aliyekuja alipewa fomu na wengine wameanza kurejesha, na mpaka leo hii wanachama wapatao 10 wamesharejesha fomu zao. Wito wangu kwa wanachama wote waliochukua fomu kutaka kugombea, ni waase ni waombe sana kuzingatia miongozo, katiba ya Chama cha Mapinduzi na kanuni ya uongozi na maadili. Ipo miko ya kiongozi lazima ifuatwe.